Yule binti ambaye alipigwa viboko kule
Alipigwa viboko shule ya sekondari Mnadani.
Mnadani.
Viboko 70.
Viboko 70. Kuna video ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii weekend hii iliyopita hii. Kuanzia Jumamosi, Jumapili mpaka lini. Sasa sisi 103.3 CFM tukasema tupo hapa hapa Dodoma, hili hatuwezi kulinyamazia hivi hivi. Na yule binti anaonekana ameumia sana mpaka alipelekwa hospitali. Na pia hapa hospitali tulisikia hapa sauti ya nani? Ya mganga kutoka pale hospitali ya General pale alizungumza, lakini tukasema hapana, tuzungumze na mkuu wa shule ya pale Mnadani atuambie hili likoje, limekaaje mpaka binti kupewa adhabu kubwa kiasi kile na binti mpaka kukosa kwenda kufanya mtihani.
Tulipata kusikia. Tumemtafuta James Kabuyombo, huyu ni mkuu wa shule ya sekondari Mnadani, aweze kutufahamisha hii iko vipi, taarifa anayo. Kutokea CFM 103.3 Dodoma.
Ndio, karibu kiongozi.
Asante. Jambo kubwa ni tunafanya tukutafute ni kuhusiana na stori ya mtoto kupigwa fimbo 70 na walimu 8 kutoka kwenye shule yako.
Ndio.
Tunataka tufahamu kwanza kwako mwalimu mkuu, taarifa hizi unazo?
Asante. Na natamani sana kufanya interview na nyie, lakini kwa sasa bado siruhusiwi kujibu chochote kwa sababu jambo limeshaenda kwenye vyombo vya dola. Mbona jana mlinipigia simu nikawajibu jambo?
Sasa ndio.
Samahani, sina, siipingi kazi yako, sikupingi, unachofanya ni kizuri, na lakini taratibu nadhani huwa zipo zinaeleweka kisheria. Jambo ukishaambiwa ofisi ya upelelezi kwamba hutakiwi kuzungumza chochote, si umeelewa? Sipingi, sisapoti, sikatai, na tii agizo la chombo cha dola kilichosema. Kwa hiyo vinginevyo nitakuwa nimejichukulia mamlaka, mimi nimekuwa juu ya sheria. Mimi nina viongozi wangu ambao wanaweza kuzungumza wenye mamlaka, sawa, lakini kama lingekuwa halijafika kwenye vyombo vya dola, viongozi wangu hawalijui, jambo linafukuta fukuta chini, mimi mlikuwa mna haki ya kunioji vile vyovyote mnavyotaka, lakini kama jambo lishaenda kule juu, mimi ninatii maagizo ya viongozi wangu.
Okay.
Umenielewa eh? Kwa sababu gani kiongozi?
Kwa sababu taarifa za awali tulizokuwa nazo ni kwamba mwanafunzi yupo hospitali bado.
Sijui chochote.
Halo? Halo? Mwalimu?
Haya, mwalimu akakata na simu, lakini na sisi tukaja na jibu ambalo mwalimu alitujibu.
Ndio.
Nafikiri mmemsikia wote kwamba jambo tayari lipo kwenye vyombo vya dola, linaendelea kufanyiwa upelelezi, na yeye pia sasa hivi haruhusiwi kuzungumza kwa sababu pia kuna watu ambao wapo juu yake ndio watakuja kuzungumza zaidi baada ya upelelezi kufanyika.
Kwenye vyombo vya upelelezi. Kuja kuzungumza zaidi. Lakini japo brief ambayo tulikuwa tunaitaka kwa mwalimu ni kwamba kupokea kwamba labda ni kweli katika shule yangu ama si kweli katika shule yangu. Yaani tulitaka tu yeye ufahamu wake kwenye hili.
Hajataka hata kuzungumza hata hilo, hataki.
Hata ufahamu.
Na simu akatukatia akaondoka zake.
Na akasema mtoto hajui, kwa sababu nilimuuliza hapo mtoto yupo hospitalini bado. Akasema sijui.
Sijui lolote na simu ikakatwa.
Sijui lolote na simu ikakatwa.